بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان المتلازمان على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وزين أخلاقنا بالحلم واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد، قال تعالى: إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات أن تؤدوا الأمانة. أنا Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema addi al-amanata ila man i'tamanakum au man i'tamana. Sawa.
Sheikh Ahmad, je, mimi sifai kutayamam hapo?
اليوم نعم الوديعة. Yote ingia mlango wa wadia, mlango wa mwisho katika muamalati. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Asema Sheikh rahimahullah, alwadi'atu lughatan ma wudi'a 'inda ghairi maliki. Ha, wadia yani na mlango huu wazungumzia mtu akikupa kitu mwekee, bwana nishikie, nishikie hiki kitu, sawa, niwekee kitabu changu, nihifadhie, bwana ishi simu yangu ishika, nichajie. Yatokea maitokee rama sasa ilivyotoka. Hukumu ya wadia kwanza kabisa, lazima sisi kama Waislamu tufahamiane sawa sawa. Hukumu ya wadia yani yadul wadi', yadul wadi' yad ايش؟ Yad dhaman au yad aman? Ha? Yad amana au yad dhaman? Ha? Haiwezekani iwe yad dhaman. Wanakwambia kuna vitu vingine yaduhu yad amana, yaduhu yad amana, yaduhu yad amana. Ama wadia yenyewe, ile wadia yenyewe ni amana. Ile wadia yenyewe, manake sisi Waswahili tunasema ni yule ana amana yangu. Ile wadia yenyewe ni nini? Ni amana. Kwa hivyo mkono wake katika upande wa amana ni mkubwa, ni nguvu, una nguvu kuliko kwingine. Manake fikiria, mimi nikupe simu niwekee, nihifadhie, kisha ati yadu yad dhaman. Yaani mimi nimekupa kazi kisha juu yake tena ukikosea, si eti ukikosea, manake ya dhaman tulisema hata bila ya makosa yako utailipa, utaidhamini ile. Ni yad amana. Kwa hivyo haudhamini isipokuwa ukija kufanya makosa kama itakavyokuja. Kwa hiyo yad inaitwaje? Alwadi'a yaduhu au yadul wadi'i yadu amana. Sawa. Na hili jambo lazima tutanabai nalo. Mara nyingine umempa mtu, bwana nishikie kitabu changu, akatia kwenye begi, mara kitabu kaja kikaibwa. Kisha sema kitabu changu lazima uninunulie, simu yangu lazima uninunulie. Vipi simu yako lazima nikununulie? Yadi yad amana ya akhi. Mimi sitaki kujua, simpotea kwako. Hakuna simpotea kwako wala impotea kwa nani. Mimi sijafanya makosa. Mimi nimeiweka sehemu ambayo simu inastahili kufanya nini? Kuwekwa. Fala dhaman. Ndio sheria. Ndio sheria. Hufai kumdai mtu kitu ambacho aslan yeye hana wajibu wa kudhamini. Tumeelewana? La ilaha illa Allah Muhammadur Rasul. يقول الشيخ رحمه الله: الوديعة لغة ما وضع عند غير مالكه لحفظه. الوديعة لغة، وديعة لغة ما وضع ni ile iliyowekwa inda ghairi malikihi, kwa mtu ambaye si mmiliki wake, lihifdhihi, ili hifadhiwe. Ndio umeweka kitu kwa mwenzako kuhifadhia, ile wadia. Naam, inda maliki ma yumkin yakuna inda maliki. Yani wadia kitu kiliwekwa kwa mwenye kumiliki, makosa tu, khata matbai basit. Nyinyi katika kutwalili kwa mafakulahi hilo, kama kweli mwasoma ama mwasoma tu kupita kama mnavyosoma Qur'ani. Kama umetwalii kwa kurakiz utajua makosa tu madogo, yani bahati mbaya, khata matbai. Sawa.
Haiwezi kuwa inda maliki, yani ma wudia inda maliki lihifdhihi huwa taban, yani almalik yahfadh كيف ma wudia inda maliki inda ghairi maliki. Sawa, hiyo ni maana yake kilugha. Ama kisheria, kisheria ni al-aqdu al-muqtadi lilistihfadh, ni ile aqdi, ni ile nini, aqdi yenyewe. Al-muqtadi lilistihfadh ni aqdi ambayo natija yake ni kuhifadhi. Yani aqdi yenyewe natija yake ni kutaka kuhifadhi. Yani wewe kumwambia mtu bwana, nishikie hii kalamu, niwekee hii simu, niwekee gari langu, nihifadhie gari la, ile aqdi yenyewe ndio inaitwa nini? Wadia. Ile aqdi yenyewe ndio inaitwa wadia. Sawa. Na mara nyingine utaona katika baadhi ya vitabu kuwa neno wadia linatumika kumaanisha al-ain al-mudaa, kile kitu kilichowekwa, kilichopeanwa kihifadhiwe, kile kitu chenyewe. Mara nyingine pia hutumika katika vitabu vya fiqh kumaanisha, yani ukisema wadia mara nyingine wamaanisha kile kitu al-ain al-mudaa. Mara nyingine yani manake asli ni wadia itumike kisheria kwa ajili ya aqdi, aqdi hii ni ambayo tumehitaji. Lakini mara nyingine unaweza kuona ile wadia lakini inakusudia nini? Inakusudia al-ain al-mudaa, al-ain al-mudaa. Kuna kwenye vitabu vya fiqh sana. Wallahu a'lam. Tamam. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Yaqulu Sheikh rahimahullah arkanul wadi'a. Nguzo za wadia. Nguzo za wadia mashi kalamu huna fi alhaqiqa. Akthar shay huna alladhi yudhkar fi alwadi'a takriban ni hukumu ya kukubali wadia na uwajibu wake, mfano sawa, na hizi zote inshallah zitakuja. Na pia yaduhu yad amana ama yad dhaman, hii pia inatajwa katika wadia. Jambo jingine ni wakati gani tatahawalu yaduhu min yad amana ila yad dhaman. Tujad awarid, wanaziita awarid dhaman au awarid tadmin. Kuna halati zikitokea tukwambia yake ilikuwa yad amana, ilikuwa yad amana, lakini kwa sababu fulani, kwa sababu amefanya kitu fulani, moja kwa moja inabadilika na kwa yad dhaman, moja kwa moja inakuwa yad dhaman. Asema Sheikh arkanul wadi'a, arkanul wadi'ati arba'a. Yani arkanul wadi'a hapa imependelewa aqdi taban, sio nguzo zake ni nne? Nakwambia wadi'atun. Ona hapa sasa ametumia wadi'a, akimaanisha nini wadi'a hapa? Ha? Kile kitu kilichowekwa, al-ain al-muda'a, sawa? Ainu muda'a, sawa? Arba'atun wadi'atun wa sigha. Ha, sigha ni maneno taban maarufu. Wa mu kwenu imeandikwa nini? Muda ama mudi'? Kwenu imeandikwa muda, hiyo makosa, khata matba'i. Nafaa kuwa mudi' wa mudi'un. Unaona mna time nyingi yani nyinyi hapa. Ha? Ni mudi' ama muda? Mtatoka huko nje mwende mkatoishe. Wallahi. Kwa hiyo hali tunayoiona, Mungu atustiri. Lakini sisi tushakosea pia nyinyi mtaka kuja kukosea, sawa? Najua wenyewe. Siku ya kiyama mzee kila mtu atabeba wizri yake, wala taziru waziratan wala taziru waziratun wizra ukhra. Hakuna mtu atabeba madhambi ya mwingine. Mimi nitaenda na madhambi yangu, nyinyi mtaenda na madhambi yenu. Mmepewa jukumu la kubeba sheria. Nataka kwenda kama tutaje hivi hivi tu kifua wazi. Hakuna, lazima sheria ipe haki yake. Mimi muona time mnayo miaka yote, Utajuta jamani. Mtajuta, mimi naambia mara nyingi. Wako. Haya, utajuta wewe na boru. Haya. Lazima sheria ipe haki yake jamani. Ahmad. Haya. Mudia hapa usahihi ni useme mudia, si muda, si kwa fathi dali. Manake muda ni nini? Ni ismu maf'uli. Hapa inakusudiwa mudi, yule mwenye kuweka, sawa? Kwa nuskha sahihi ndio hivyo. Hata ukienda ukiangalia shuruhat za hii umeweka kwa kasra. Hiyo makosa tu, khata matbai. Nilipokuwa tukisoma utaje shekhe alitutajia kabisa. Fikiri pia nuskha yake kama ambayo ilikuwa nayo makosa akatukosoa. Nyote nuskha zenu zimeandikwa muda. Au kuna mtu ameandikwa muda? Nuskha yenu imeandikwa nini? Muda ama mudi? Haijawekwa. Yani mudi weka hapo bikasri dali, sawa?
Na hapa mapendeleo yani bikasri dali, yani yule mwenye kuweka, sawa. Wa wadi'un, waona wa wadi'u hapa sighat fa'il imekuja kwa maana ya muda. Sasa wadi' imekuja hapa kwa maana ya muda, yule ambaye ile mali inawekwa kwake wadi'. Shartu alwadi'a, sharti ile wadi'a nini? Sharti yake basit. Shartu alwadi'a kaunuha muhtarama, kaunuha muhtarama, hiyo tu ile wadia inaheshimika, alhamdulillah. Ni kitu ni muhtarama. Na nyinyi mmesoma kuna hayawanat ghaira muhtarama na kuna vitu ghair muhtarama. Khamr ambayo mtu ameitengeza kwa nia ya tembo. Mtu amechukua tembo ama ni pombe ile ameiweka kwa kusudia pombe ile nini? Ghair muhtarama, sio? Basi ile hufai wewe kufanya nini? Ile wewe hufai kumwekea, yani si ati hufai kumwekea, ile haisihi wadia yake kwa ajili ghair muhtarama. Kalb, jibwa, kalb aqur yani khinzir, hizi zote au vitu ambavyo ni haramu kutumia, ala za muziki, magitaa sijui hayo, haya ala za muziki zote za haramu, ghair muhtarama shar'an, huwezi kuweka wadia. Kitu chochote kinachotumia, kitu chochote ambacho ni haramu, ghair muhtarama, huwezi kuweka wadia. Sawa? Shartu alwadi'ati kaunuha muhtarama. Sawa? Hata kama kitu, angalia, hata kama kitu ambacho si mutamawil. Tulisema nani atanipa mfano wa kitu ambacho ni mutamawil? Ama خلينا نكون أشد. ما الفرق بين المتمول وغير المتمول؟
ورد زكاة عليه
Hiyo ni mutamawil. Ni kama ghair mutamawil ni kama nini?
Kama habataini
Kama tembe mbili tatu hivi za nini? Za mchele. Ile ni ghair mutamawil. Kwa nini anasema ni ghair mutamawil?
واستلام الركن اليماني
Yani ile haizalishi mali. Lakini ile ni mali ama si mali? Ni mali ile. Sasa habatai hinta waweza kuweka habatai ruz mfano, waweza kuweka wadia, ndio waweza. Lakini waweza hapa sharti si iwe mutamawil, sharti ni iwe muhtarama. Ni muhtarama zile tembe mbili. Lakini sasa tembe mbili akhi tafanya. Lakini tutakwambia upande wa kusihi akdi imefanya nini? Tende moja bwana hapo. Tende moja. Wadia na itasihi akdi. Sawa? Shartu sighati alwadi'a. Ha. Sharti ya sigha sasa. Sharti ya sigha nini? Shartu sighati alwadi'ati al-lafdhu min ahadi aljanibaini. Angalia, ni lafdhi kutoka ahadu aljanibaini. Si lazima pande zote mbili. Si lazima yule wadia ama mudi na wadia, si lazima wote tutamke. Huyu aseme auda'tu hadha alkitaba indaka, na yule wadia aseme qabiltu. Si lazima. Ahadu aljanibaini tu, upande mmoja. Kisha wa adamu raddi min al-akhar. Na yule mwingine asifanye nini? Asikatae. Bas. Mfano amekuja mudi, amekuja mukhtari huyu, amekuja amemwambia Ahmad, Ahmad bwana, kitabu changu cha Yakuti, mimi naenda hospitali pale kidogo, kitabu niekee. Yule hakusema kitu, akafanya nini? Akachukua. Kama ingekuwa bei ingesihi. Huyu mukhtari amempa yule kitabu cha Yakuti, amemwambia niekee hiki kitabu, mimi naenda hospitali narudi, niekee kitabu, wadia, niekee. Yule akachukua bila kutamka. Ingekuwa ni bei, ingeswihi. Lakini hapa inaswihi. Hapa nafanya nini? Inaswihi. Tumeelewana? Ama iwe aksi. Iwe yule sasa wadia ndo aje amwambie, mfano Idris amesikia Boru yataka kusafiri. Idris akamwambia, wacha tu mimi nitakuwekea vitabu vyako. Nipe vitabu vyako mimi nitakushikia. Boru hata asiseme kitu. Achukue vitabu afanye nini? Ampe. Haina neno. Ahadul janibain. Sio lazima awe ni wadia na sio lazima awe ni mudia. Sawa? Bora tu yule mwingine asifanye nini? Asikatae. Bora tu mwenyewe. Shartu sighati alwadi'a. Haya mwisho. Shartu almudi' walwadi'. Shartu almudi' walwadi'. Mudi' ni yule mwenye kuweka, sio? Na wadi' ni yule mwenye Kitu chawekwa kwake. Anasema shartul mudi wal wadi'. Hapa kwenye shartu kwenu ameandika mudi ama muda? Hadha shay hata mimi nashangaa sana, mbona imekosewa katika sehemu zote mbili? Na kwenu ameandika mudi. Basi sawa. Yafaa kuwa mudi, si muda kama nilivyowaambia kule mwanzo. Lakini wallahu a'lam, mimi nimesoma pia kwenye sharhi na mimi aslan nimesahihisha nilipokuwa nasomeshwa. Nilipokuwa nasomeshwa maana yake nusu yangu imeandikwa muda. Nilipokuwa nasomeshwa ikasahihishwa. Na pia ukienda ukiangalia kwenye shuruhati pia ametaka mudia. Wallahu a'lam. Nafikiri nyinyi mwajua kuwa ismu yani fa'il, sighat fa'il yani pia inaweza kuja kumaanisha ismu fa'il na inaweza kumaanisha ismu maf'uli. Sasa lau pale juu tungesema muda, wadii tungeifasiri kuwa ni ismu fa'il, nasema ni muda. Shona, lakini sijui kwa nini wao yani mashekhe zetu na pia kwenye shuruhat kama utakavyopata wameonyesha wazi wazi kuwa inafaa kuwa bikasri dali. Sasa wallahu a'lam. Almuhim, haileti tofauti, haileti tofauti. Maana masharti yao yamefanana. Shartu almudi' wal wadi' asema itlaq at-tasarruf. Itlaq at-tasarruf antum ta'rifun ana itlaq at-tasarruf. Sawa. Yani yeye lau angeamua kutasarraf kwa kile kitu ambacho kimewekwa angekuwa na haki. Sawa. La ilaha illa Allah. Mfano, huwezi kwenda kuweka mswahafu kwa kafiri. Ndio kafiri anayo itlaq tasarruf, sio? Lakini katika mswahafu hana. Kwa hivyo huwezi kwenda kuweka mswahafu pale. Wazi msh wazi? Haya. Sasa basi iwe mtu atafanya wadia kwa mtoto mdogo au aks, ama watoto wadogo wawili wafanyane wadia. Watoto pale wafasulu awwal bado hawajabalighi. Hal indahum itlaq tasarruf? La. Akaja yule Yusuf akampa Abdurrahman kitabu, bwana nishikie, hukumu yake ni nini? Ama hapa kwenye klasi Muhammad Ali akampa Bilali, bwana nishikie hiki kitabu. Au aksi nyingine, nani pale mdogo mwingine? Mansur bado mdogo. Yusuf si nishamtaja. Mwingine mdogo Abdurrahman nishamtaja. Ha? Isa labda, naona kama Isa labda. Haya, Isa amemwambia aitwaje? Amwambia Muhammad Amin, nishikie kitabu. Hizi zote zataka kuelezwa. Sasa wewe ukimpa mtoto mdogo hukumu yake ni nini? Rakizwa. Rakizwa. Hapa kuna alfadhi nyingine zitakuja zimekaribiana sana. Ukimpa mtoto mdogo kwanza tukwambia moja kwa moja wadia haiswihi. Wadia? Ha. Na yule mtoto hadhamini. Yule mtoto haidhamini kwa namna yoyote isipokuwa katika hali moja. Ikiwa idha atlafahu. Idha atlafa dhalika shay. Yani akivunja kile kitu, akikivunja ama yeye mwenyewe akikiharibu. Mfano umempa mtoto simu, uko wapi simu yako? Mtoto wanishikie, ama kitabu umempa. Wewe umempa. Sasa hapa ilikuwa mfano huu ni atwaje, nani amempa mdogo kule? Muhammad Amin amempa Bilali. Muhammad Amin amempa Bilali. Yusuf ilikuwa yeye na Abdurrahman. Muhammad Amin amempa Bilali. Marhaba, taka muhifadhi mifano, sio muhifadhi majina. Lakini ile tukicheza cheza hivi na mifano na tukitaja majina baina yenu labda ndio ina stiki zaidi. Haya. Muhammad Ali akampa Bilal. Ha, Bilal bwana, hifadhi, ishikie. Muhammad Amin amekwenda hospitali jana. Vitabu vyake kwa nani? Kwa Bilal. Akija bwana, Bilal amevipoteza maskini. Kitabu kiko wapi? Sijui. Pa mbao ama ashakwenda kwa mwalimu. Huyu amenipotezea vitabu. Amepotezea vitabu vipi? Amekuja ameviba kwako. Nampa nishikie. Nenda kasomea kuti sawa sawa. Nenda kasomea kuti sawa sawa. Ukimpa mtu ambaye hajabalighi hafanyi nini? Hadhamini. Isipokuwa vile vitabu amevitukua akaenda navyo pale kwenye mfereji. Akafungua mfereji. Shar, akaviosha. Aha. Ama ameketi hivi, sawa, shika kata kata. Pale peke yake ndo atafanya nini? Pale peke yake ndo atadhamini, kwa sababu yeye mwenyewe ndo ameharibu. Lakini sehemu yote nyingine hadhamini, hata kama yeye alikuwa na taksiri. Hapa ndo alikuwa anapataka. Falau tafarrata au lau farrata, afwan, Lau yeye atafanya tafrit, maana tafrit yani taksiri, yeye amefanya taksiri, ima hakuchunga, hakuweka sehemu inayostahili. Wewe umempa vitabu, chuma kikaenda, badala ya kwenda kuweka pale kwenye boksi, karusha pale juu, ama kaenda kaeka pale nje. Kisha akaja mnyama labda akachafua kile kitabu, kakatakata, au ikaja mvua ikanyeshea. Kuna tofauti baina yeye kuchukua kwenda kukatakata ama kwenda kutia kwenye maji, na baina yeye kuweka sehemu kisha mvua ije. Twakwambia ile sehemu ama ile hali ambayo yeye mwenyewe ameharibu anadhamini, lakini ile hali ambayo yeye amefanya taksiri, kitu kingine ndio kaja kaharibu, hadhamini. Mafumo mwisho mafumo. Nani alikwambia umpe wewe wadia? Muhammad Ali, utajua mwenyewe. Tamam? Wazi sura alula. Aks amekuja Isa amempa Muhammad Amin wadia. Yani sasa ni mdogo, laisa mutlaq at-tasarruf. Sisi tumekwambia hii itlaq at-tasarruf ni sharti kwa mudia na kwa wadia, sio? Ushapiga mfano wa kwanza kuwa wadia ni mutlaq at-tasarruf, lakini huu ni mudia, mudia ni mutlaq at-tasarruf, lakini wadia si hukumu yake. Ushaelewa sura tatu hizi, ama nimeeleza sura mbili? Nimeeleza mbili, yani namaanisha hukumu, afwan, hukumu. Huyu akimpa yule hadhamini isipokuwa akikosa, akiwa yeye mwenyewe ataiharibu, basi tujue hivyo. Haya, aks, yule mdogo ndo amempa mkubwa. Sasa Isa amempa nani? Muhammad Amin. Isa yule anafuta vake pale, akampa Muhammad, bwana nishikie, tutakwambia wadia haiswihi, akdi ya wadia haifanyi nini, lakini huyu anadhamini akiharibu, yaduhu yad dhaman, akiharibu hata kwa makosa,
Sai katika masala sai
wacha hata kwa makosa, hata kama yeye hana makosa, akiharibu, yani vitabu vikiibwa chini ya mikono yake, si amepewa na mtoto yeye bila taksiri, huyu mkubwa anadhamini hata bila ya taksiri, lianna yadahu yeye ya dhaman.
Mustafa saba ni nini? Saba kama ile ni chama ile saa ya
Wazi mwisho wazi, kwa sababu wewe alipokupa ulikuwa wafaa kumwambia sita. Ha?
yanza moja
Sasa ukiichukua wafaa kufanya nini? Kwanza ile ukishaichukua ushaingia ushatiwa skuli. Ukiichukua ni lazima sasa umtafute wali wake umpe.
wayakuna baada taghayuri na hiyo baada taghayuri
Wazi mwisho wazi. Angalie kinyume kabisa ile. Umepewa na mtoto mdogo. Mtoto mdogo amekuja, shika hii simu bwana, nimekupa zawadi. Hata zawadi. Niwekee simu yangu, niwekee simu yangu. Ujue imekula kwako. Isipokuwa wewe ukiwa ni wali wake, hiyo story nyingine. La, niwekee simu yangu, amekupa sio, ujue.
wasunanu na
Ukichukua, ajaje, ufata kumrudishia yeye, ukimrudishia yeye, akaenda akiharibu, wewe unalipa.
والمروة حرام.
Mrudishie wali wake. Mmeelewa hii sura yani mfano niliopiga mwisho hapo? Amekupa huko kataa, ukachukua, kisha ukakumbuka, mimi jamani yakuti mmesoma nini ile siku? Ukamrudishia, imekula kwako. Ujue wewe ndio unadhamini. Sasa yeye akiitukua akaenda, sio akivunja ama akiharibu, akaenda maskini pale njiani ianguke, ipotee ama iibwe ama wewe ndio unadhamini. Ha? Mpaka umrudishie wali wake, mpaka umrudishie. Wazi hadha? Hii ni ikiwa wewe umempa mdogo ama mdogo amekupa. Ama ikiwa mdogo kwa mdogo, yule Yusuf na Abdurrahman, Yusuf ampa Abdurrahman, wote watadhamini. Ikipotea ama ikiharibika, bainahumul bain, wadia haiswihi. Manake wote wawili ni ghair mutlaq atasarruf. Na kwa sababu ya hiyo basi wote wawili wanafanya nini? Wanadhaminiana. Yule akipoteza anadhamini, akipoteza huyo atadhamini. Yani wadia ni ghair mutlaq atasarruf, mudi ghair mutlaq atasarruf. Basi wadia akichukua kile kitu ajue atadhamini. Taban yeye hajui sasa wali wake ndo atafanya tasarrufati baada ya hapo. Wazi? Tuko pamoja? La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Ama mtu ambaye ni kamil, yani mutlaq tasarruf, akimpa mtu mwenzake mutlaq tasarruf, kama tulivyosema, fala dhamana illa bitafrit, fala dhamana illa bitafrit. Katika namna ama asbab za tafriti kama nini? Yani vitu ambavyo vitabadilisha, iwe wewe yaduk ilikuwa ya amana ikabadilisha ikawa ya dhaman. Miongoni mwa mambo tataja leo mbili tatu tu hivi.
Miongoni mwa mambo ambayo yanabadilisha ile yad ibadilike ni wewe la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Uambiwe mfano, sasa piga mfano na nani? Idris na yule mwenye kusikia usingizi. Idris na Abdul Aziz, hao ndio wana usingizi.
مجردة
Na wameelekeana. Abdul Aziz amempa Idris kitabu. Kaenda mkaenda itwaje? Holiday, katoka dawa, karudi Shawali hapa. Rudi, bwana nipe kitabu changu. Sasa hivi mwasikia vibaya mkiambiwa hivi. Yani hamtaki hata kuyasikia, maana mnataka mmalize mwende zenu. Haya, alhamdulillah. Khair.
هذه الأحوال يجوز فيه النصب
Tilka al-ayyamu nudawiluha baina an-nas. Almuhim. Idris akamwambia huyu, Abdul Aziz akamwambia nipe kitabu cha Idris, akachelewa kupeana bila sababu. Nipe kitabu changu. Ngoja naye. Staki. Usisumbue. Ile kufanya vile tu taghayyarat yaduhu. Swarat yadesh ya dhaman. Pap. Ye hajakataa kuwa ati sina mimi amana yako nayo, lakini tu sikupi sasa. Imetii. Sawa? Maana yake nini? Na
Kwa kujisikia tu sisi sababu
sio kwa kujisikia, kwa kusema kuwa sikupi. Si huyo amemwambia nipe sasa, huyo akasema sikupi sasa.
bila sababu.
Bila sababu yoyote. Kama kuna sababu wawe, nitakupa kesho. Nitakupa kesho. Ya akhi yangu naitaka sasa. Tutakwambia kuanzia sasa ishageuka ile, ishakuwa ya desh ya dhaman. Maana yake ya dhaman nini? Hivi sasa ikija ikifanyika kitu utalipa, utake usitake. Yaani katika sababu ambazo zinabadilisha ya amana kuwa ya desh. Haya. Sura nyingine ni yule asihifadhi sehemu inayostahiki. Manake wadia lazima uihifadhi sehemu inayostahiki. Simu usije ukatuwekea simu hapa kwenye dirisha. Sikitini hapa tena unajua na watoto walivyonandaa. Na sasa hivi kwa fungo madrasa. Wewe simu unkuja, ustadhi amekupa simu, ukaja ukawa hapa. Umeiweka umelala hapa, baadaye ukiamka umeikosa, utatii.
فيه النصب والجر بحرف
Ulipoiweka sehemu ambayo haistahiki, taghayyarat al-yad ila yadesh ila ya dhaman taw. Sawa? Ni mfano mwingine. Mfano mwingine, uende umpe mtu mwingine.
كان مقترنا بأل،
Uende umpe nani? Mtu mwingine. Yaani wako amempa Adam Store. Bwana, hizi funguo zishike. Haiyatokea sana hapa. Hizi funguo zishike. Wako amempa nani? Maulana, ustadhi. Amekupa Adam Store. Bwana, hizi funguo za store zishike. Kisha wewe ukajifanya zungulupitulo, ukaenda ukampa chuma. Shika chuma. Nani ndo amepewa masuhulia? Huyu ni wajia. Akimpa tu huyu chuma akipoteza, huyu ndo anadhamini. Kufuli litavundwa pale na takwambia wewe ndo ununue lingine. Manake wewe ndo umepewa, mbona uende umpe mtu mwingine? Taban hadha bila idhna. Ama ukimpa kwa idhni khalas. Imekwisha story. Mafhumu au mش mafhumu? Wazi? وهذه عوارض، يعني عوارض التثمين موجودة عندكم. Kuna abiati ziko hapa kwenye yakuti hata tukuzitaja. Tuangalie mara moja. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Ona asema Imam al-Bajuri amenukuu, asema hii ni abiati za Imam ad-Damiri. Ad-Damiri mmoja wa maulama wetu, yani madhehebu yetu. Anasema awaridhu tathmini 10 wad'uha wa safarun wa naqluha wa jahduha wa tarku isa'in wa daf'u mahlikin wa man'u raddiha wa tadyi'un huki wa tadyi'un huki ama wa tadyi'un haka والانتفاع وكذا المخالفة في حفظها إن لم يزد من خالفه أو من خالفه. Yani awaridh za tathmini ziko 10. Sawa? La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Ya kwanza, umpe mtu mwingine bila idhni. Wad'uha, yani wewe uende umpe mtu mwingine bila nini? Bila idhni ya yule alokupa. Wa safarun, na usafiri nayo ile. Ufai kusafiri nao hususan kitambo, safari tena safari kama za boti, mara nyingi vitu vapotea, watu wafa. Sasa ufai kusafiri nayo. Wewe mimi nimekupa simu uhifadhi pale kwako chumbani, wewe umekwenda umesafiri nao, umetoka nao khuruji siku 40. Mateso wewe. Haifai.
Wanakluha, ukaipeleka sehemu nyingine. Mimi nimekupa ihifadhi hapa ile baisikeli, wewe umekwenda umeipeleka wapi? Pale msikitini labda, ama sehemu kama hii. Aliyat yataghayyar. Wajahduha, na kuikataa. Sema hujanipa wadia mimi. Wako umenipa nini mimi? Hujanipa. Jahd, umekataa. Sawa. Watarku isain, na yule mwenye kufa asiandike wasia, asipoandika wasia. Yani wewe usipoiandikia wasia, usipoiandikia wasia, basi ujue wewe utakuwa katika wenye kudhamini. Usipoandikia wasia, yani wasia ama isa, ukasema manake kwenye wasia wako andika, bwana angalia, mimi bwana nina amana fulani, manake aitwaje nani amenipa amana? Idris, tumemaliza. Ahmad amempa Mukhtari amana. Ahmad amempa Mukhtari amana. Mukhtari hakuandika wasia kuhusiana na ile amana. Akishakufa huyu, ipatikane labda kile kitu kimepotea.
Mahali gani
Mungu inshallah tupe husnul khatima. Ipatikane kile kitu kimepotea, atadhamini huyu? Tuambie atadhamini, manake hakuandika nini? Yani kumaanisha atadhamini, itatolewa pesa kwenye mali yake apewe yule Ahmad. Kwa sababu gani? Hakuandika iswa, hakuandika wasia mzee. Sawa, watarku iswa wa daf'u mahlikin. Sawa, la ilaha illa Allah muhammadur rasulullah.
Na ikiwa ni mudhaf.
Wa daf'u mahlikin, sijui atakuwa ameieleza vipi. Ngoja kwambiaje hapo. Sawa, yani wa daf'i mahlikin ni mtu, yani watarki daf'i mahlikin, awache kufanya kitu ambacho kitazuia kile kitu kisiharibike. Mfano mzuri upigwa katika zama zetu ni mtu ana gari. Gari huwa kawaida, ile siku tulizungumza, gari lazima kidogo kila baada ya muda lifanye nini? Liwashwe ile ile betri sijui ijichaji, sio? Ukiwacha itafanya nini? Itaharibika. Wewe ulipopewa wadia, si ulijua ile iko vile? Basi lazima ufanye. Ukiwacha tukwambia haya, yadu taghayyarat ila yadesh ya dhaman. Sawa? Kisha asema wadafi mahlikin wa man'i raddiha, ndio na kukataa kuirudisha. Ndio ile tukasema bwana nipe, sitaki, sikupi sasa nitakupake. Watadhi'un haka, na mtu akafanya aitwaje kuidharau. Wewe ulikuwa fa kuiweka hapa ndani, kwenda ukaweka pale nje labda, au ukaidharau tu, umeiona ukaidharau, ikiwa ni wadia taban. Ndio tunasema. Kisha walintifa'u, na wewe ukawa waitumia bila idhni. Kama nina idhni hakuna neno. Wewe umepewa simu bwana nihifadhie, umepewa gari nihifadhie, wewe gari ndo nenda nalo tena, uweka na sambusa. Unajua sambusa? Yaani ufungua na dirisha ukaweka na mkono nje, yani gari sasa kutana gari waringa nalo. Gari si lako ya akhi. Ile tu kulitumia taghayyarat ila yadhaman. Sawa.
Asimame sehemu ya usiku na sehemu
Wakadha almukhalafa fi hifdhiha. Aha. Vile vile wewe ukikhalifu sehemu ya kuhifadhi, yani vipi? Aje akwambie hili gari langu lihifadhi sehemu fulani, hii simu yangu ihifadhi sehemu fulani. Yule alokupa amekwambia ihifadhi hapa, wewe ukaenda ukahifadhi sehemu nyingine,
ya lelo ya
yaduki ya dhaman.
samaha.
Isipokuwa ikiwa wewe utaihifadhi katika sehemu ya juu zaidi kuliko, yani yeye labda amekwambia iweke tu hapa hapa chumbani juu ya meza, iweke chumbani, wewe ukaenda badala ya kuweka ile chumba ambayo yeye amekwambia weka hapa chumbani, wewe ukaenda ukaiweka kwenye loki, kwenye chumba kingine ama nyumba nyingine, lakini ndani ya nini? Loki. Si ile ni zaidi ya juu ya meza, basi pale haina neno, yaduki ya amana bado. Sawa. Fahadhi tusamma awaridhu tadhmin, ziko kwenye Bajuri, mtu akitaka. Na si mmesomea bia tamam, nataka turudie. Mmesoma mbio ama mmeziandika? Mshaziandika? Ewe ha, awaridhu tadhmini, la ilaha illa Allah muhammadur rasulullah. Haya, andikeni basi. Awaridhu tadhmini ashrun, ashrun wad'uha, wad'uha. Kipande cha kwanza ni shatri ya kwanza, awaridhu tadhmini ashrun wad'uha, kisha wasafarun wanagluha wajahduha. Kipande cha pili cha beiti ya kwanza, wasafarun wanagluha wajahduha
Mara aula
wa tarku iswa'in,
simama kule pembe pembe wanawake
beiti ya pili. Naam,
Wasafaru wanakuruha.
bora
wajahduha, wajahduha, kisha beiti ya pili
baina al-asri baina asri
wa tarku iswa'in
mama
wa daf'i mahlikin.
Ona hii ni manake wadaf'i, hii ni maatuf ala isa, ile watarku isa watarku daf'i mahlikin. Hapo uzuri ile daf'i uandike kwa kasra ili ujue hii ni maatuf ala isa, manake watarku isa'in watarku daf'i mahlikin, lakini kwenye abiyati ameandika watarku isa'in wa daf'i mahlikin, sawa, au muhlikin. Aha. Kisha kipande cha pili wa man'u raddiha, afwan, wa man'u raddiha wa tadyi'un haka, wa tadyi'un haka,
Sharti ya kunyoa ikiwahusu ni ishara moja, na sharti ya kunyoa ni
kama yake sehemu ambayo si hirz almithli, sio tadyi' ni tadyi'un haka.
tena
Tuendelee, tuendelee.
Wakenya wote
Wapi nirudie Ahmad? Nirudie gani? Nakwambia tuendelee ama uandike? Niendelee ama turudie? Aha. Wal intifa'u wa kadha al hiyo ni beti ya tatu sasa. Wal intifa'u wa kadha al mukhalafa.
kuchelewesha
Wal intifa'u wa kadha al mukhalafa.
mpaka baada ya nini kurusha yale jamra al-aqaba, yale mawe saba. Al-ibtidau bil yamin, na ni sunna kwanza
Kisha kipande cha pili fi hifdhiha in lam yazid,
kuelekea kibla na kunyoa mwili mzima
in lam yazid,
kuza.
la ilaha illa Allah,
Allahu
in lam yazid min khalifihi, in lam yazid
basi
au man khalafahu, Allahu a'lam, man khalafahu kwa maana mafhumu,
kitabu
wallahu a'lam. Sawa, kwa hivyo utaandika hapo. Hizo ni abiati za damiri na ziko kwenye Hashiyatul Bajuri. Awaridh za nini? Za tadhmin. Lazima urakiz maana zake iko wazi. Sawa.
Haya, wajibat alhaji,
Sawa. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah.
sema masala ambayo ni wajibu katika haji.
Haya, nini hukumu sasa ya kukubali wadia?
Haji yako
Asli hukumu ya kukubali wadia asli yake ni sunna.
tano, ukikosa ndio
Asli ya kukubali wadia ni sunna, imma kifaya ama sunna ainiya.
almabitu Muzdalifa la yaqawa
Imma sunna kifaya au sunna yani mustahab, imma kifayatan au ainiyatan.
yukaa katika hii sehemu ya mchana, ile ni siku ya pili.
Kwa nini? Yani ikiwa watu ni wingi inakuwa ni sunna yetu kifaya. Yani mfano hapa sasa mmoja anasafiri anaenda nyumbani, kama ule wakati mmeenda kuchukua ID, mmoja ameenda kuchukua ID,
Wala man lahu lazima kulala kwa wale ambao kwamba kuna udhuru.
kaja kusema jamani, nani ataniwekea vitabu vangu?
Jamra saba na ni wajibu jamra saba sawa.
Sunna kifaya kukubali. Sawa?
Na jamra thalatha ayyam tashrik
Ikiwa nyote mwaenda isipokuwa mmoja, nyote mwaenda isipokuwa akaja mtu, bwana nani atanihifadhia vitabu? Tukwambia sasa ni sunna ainia, sunna ainia. Hii ndio asli. Sawa? La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Naam.
na moja
Naam. Sunna kifaya ikiwa watu ni wengi ambao wanaweza kuhifadhi. Sunna ainia ikiwa uko peke yako ambaye unaweza kuhifadhi. Sawa?
kila wahidatin saba, kila siku 20
La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah.
saba
Amma in ajaza anil hifdhi fayahrumu alqabul.
wabitu layaliha 30
Kama mtu hawezi kuhifadhi, hana sehemu ya kuhifadhi, basi yahrumu alqabul.
au mwanzo
Yahrumu alqabul.
na kulikuwa na shaka
Sawa? Aha. Waqad yukrah in khafa ala amanati nafsihi. Yukrah, makruhu kuikubali ikiwa wewe waogopa ogopa. Unao sehemu ya kuhifadhi lakini waogopa ogopa. Yule ambaye hana sehemu ya kuhifadhi ni haramu. Lakini yule ambaye anao sehemu ya kuhifadhi lakini ogopa ogopa, ya akhi mimi naweza bwana nisitimize haki yake nini, utakwambia ni makruhu. Ni makruhu ikiwa mwenyewe hajui, in lam ya'lam bihi maliku. Ikiwa yani mfano sasa Muhammad Ali hapa naona ambao wa marafiki sana Muhammad Amin na Adam Store, naona kama hivyo, wallahu a'lam. Sasa ataua akiwa na maswali waambia na kisirisiri. Muhammad Amin yeye mwanzo kisirisiri akiwa na maswali, akiwa ogopa kuuliza. Almuhim, mfano Adam Store na Muhammad Amin wanajuana nje ndani.
Muhammad Amin akampa Adam Store. Adam Store akamwambia akhi, lakini unajua mimi naogopa na labda nisiipe haki yake. Lakini anao sehemu ya kuhifadhi. Tutakwambia hii ni nini? Hii makruh. Afwan, hii si makruh. Hii ni mubaha. Maana Muhammad Amin ambaye ndio mmiliki anajua. Lakini la, mimi nimempa Adam Store. Na Adam Store hajaniambia mimi, lakini yeye waogopa ogopa. Na mimi sijui kama yeye waogopa. Sawa? Yani la yathiqu bi amanati nafsihi. Basi pale inakuwa ni makruh. Kwa ajili mimi sijui, lakini nikijua ni mubaha. Sawa? Makruh ikiwa wewe unao sehemu ya kuhifadhi, unao njia ya kuhifadhi, unao uwezo wa kuhifadhi, lakini la tathiqu bi amanati nafsika. Hauna thiqa na uaminifu wako. Do, mimi akhi naweza kosea hapa. Sawa? Hai. Kisha iweza kuwa wajibu. Gadi yajib, shuf. Gadi yajib. Hizi asla sijui mbona nyinyi mwaandika sana, iko kwenye taaliki kwa wale ambao wana taalikati, lakini hamutalii. Mimi tu natumia alfadhi nyingine na natumia kwa Kiswahili basi kidogo katika kufahamishana na mifano. Inaweza kuwa ni wajibu, sawa? Ikiwa mtu ataogopa dhiyaahu, yani in khafa dhiyaahu wa gadara ala alhifdhi, yani wewe waogopa hiki kitu nisipokihifadhi kitafanya nini? Kitapotea. Pamoja na kuwa una uwezo wa kuhifadhi, tutakwambia kukubali wadia katika hali kama ile ni lazima. Lazima. Umeelewa? Lazima.
خاف ضياعه.
Naam?
خاف ضياعه.
Wa qadara ala alhifdhi. Tutamwambia baba kukubali wadia sasa imekuwa ni lazima. Manake hii mali yaweza kupotea na wewe una uwezo wa kuhifadhi, basi ni lazima ufanye nini? Uhifadhi. Lakini sasa sheria, namna ambavyo sheria ni tamu, huambiwi ni lazima uhifadhi bure bure. Manake mimi kuhifadhi, maana yake itachukua nafasi yangu, itachukua time yangu, sio? Na kama ni gari ndio hiyo, lazima uwashe kila wakati. Zile zote nini? Ni taklifu ama si taklifu? Si lazima uhifadhi bure, waweza kulazimisha wakulipe. Waweza kuwalazimisha. Wewe Idris umenilazimisha, yani umenipa nihifadhi, sio? Naogopa wewe utasafiri na waogopa usiponipa labda baisikeli yako utafanya nini? Itaibwa. Lazima mimi nihifadhi, kama nina sehemu ya kuhifadhi lazima niichukue. Lakini ndo naichukua bure bure. Kwambia nipe pesa mzee, lazima mimi nina haki ya kusema nipe pesa. Yani la yujbaru alqabulu majanan, hatolazimishwa akubali bure yani bure, majanan yani bure bila malipo. La, anaweza kwambia nipe ujratu mithl ya kuhifadhi, wafanya machezo. Kama ni gari nipe ujratu mithl ya kuhifadhi na pia vile vile kuiwashawasha kila wakati. Kwa hivyo tutakwambia ni lazima wa salam sisi. Tutakwambia lazima uhifadhi lakini sio bure. Lazima uhifadhi lakini sio bure. Umeelewa? Nataka tumalize maana time tena. Haya, suratu alwadia, mfano wa wadia ametaja hapo lakini tushataja, kwa hivyo hapa tatu mkai. Suratul Wadia asema suratul Wadia an yaqula Zaidun li Amr, aseme Zaid kumwambia Amr, auda'tuka hadha alkitab, nimekupa hiki kitabu amana, niwekee hiki kitabu nihifadhie. Fayaqulu Amr, aseme Amr gabiltu, nimekubali. Au yaakhudha alkitab, ama afanye nini? Kile kitabu akichukue bila radi. Wallahu a'lam. Mpaka hapo tutakuwa tumemaliza mlango wa muamalati ama kitabu cha muamalat. بنشوف بنتكلم يعني الحصة القادمة سنتكلم، سنرى ماذا سنفعل، لكن إلى الآن تقريبا سنقف هنا، وهذه الفترة التي بقيت نراجع أو شيء مثل ذلك، فنشوف. صلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله أولا وآخرا.